So rumor has it before kwamba Platinum Diamond amehusika kwenye utayarishaji wa hii hapa ngoma na not as a music producer, lakini alishiriki bana kwenye uandishi wa hii hapa ngoma, na hii story kwa mara ya kwanza ilitokea kwake Baba Levo, Fundi Majumba mwenyewe anajiita hivyo, lakini katikati hapa zikapita story na Mbosso ilikuwa ni kama, kwa namna ambavyo ilitafsiriwa na watu wengi, Mbosso ilikuwa ni kama anakanusha kile ambacho Baba Levo alikizungumza, licha ya ukweli kwamba aliadmit sio kazi ambayo imetayarishwa na yeye peke yake, lakini akuadmit kwamba kulikuwa kuna ushiriki wa Diamond Platnumz kwenye kutayarisha hii hapa ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa hivi sasa. For the very first time wakati B Levo anazungumza kile kitu, watu wengi walitafsiri kwamba ni kama move tu ya kwao WCB, kwamba hawataki kuachwa na trending, hawataki upepo uweze kuwapita, jambo ambalo linafanya vizuri basi wao pia wanahitaji kuweza kuhusishwa kwenye hilo jambo. Watu wengi walitafsiri hivyo kwa upande wa kwake Baba Levo, na yeye amekuwa akizungumza vitu vingi ambavyo most of the time vimekuja kutokea na tumekuwa tukiviona kwamba kweli vinatokea. Unafahamu even story ya Mbosso kuweza kuachana na WCB, Baba Levo alikuwa mtu wa kwanza kuweza kuizungumza na mwisho wa siku ikaweza kutimia. So finally leo zimetoka videos ambazo zinaonyesha ama zinathibitisha ushiriki wa Platinum Diamond kwenye hii hapa kazi ya kwake Mbosso, lakini pia tumesikiliza bana kwamba kulikuwepo kuna verse mpya, I mean kuna verse mwanzo ambayo ilikuwepo haikutoka kwenye version ambayo ipo kwa hivi sasa. Unaweza ukasikiliza sehemu ya kile ambacho Diamond alikichangia kwenye ushiriki ama kwenye kuitayarisha kazi ya Power ya kwake Mbosso ambayo inafanya vizuri sana kwa hivi sasa. Sikilize kwa ufupi tu, then we'll be right back.
Vikaoni mseme kuku wangu yu mgeni, nitamfunga na kengele. Pawa, pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa.
Hata mimi sipendagi melody ikija na neno kwa sababu.
Mjuzi theluthi zira nazopata.
Asina na na nina na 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 nina uma nini na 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 ni ana na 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 ni wabi na ya. Sina na nina na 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 nina uma nini na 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 na.
Bana, huyo ni Platinum Diamond wakati akiweka melodies kwenye track ya kwake Mbosso ambayo inafahamika kama Power. Inatengeneza story kubwa sana kwa hivi sasa kwa ufuatiliaji wa muziki kibongobongo, cause ilionekana mwanzo kama Mbosso alikuwa hataki kuadmit kwamba Platinum Diamond alishiriki kwenye utayarishaji wa hii hapa kazi, and finally naweza nikasema ukweli umefahamika. Ikufahamike pia kwamba kwa hivi sasa verse mpya ambayo ilifutwa kwenye hii hapa track imeweza kuachiwa na challenge kule TikTok, na sio ya kinyonge sana, lakini the point ni kwamba sio jambo la ajabu wasanii kuweza kushirikiana kutayarisha kazi, na I wonder why watu wanamchukulia Mbosso tofauti kwenye hili swala. Ni kama amefanya dhambi kubwa sana. I think hiyo ndo tafsiri ya watu wengi wanatizama kwenye upande huo, which is not true, na yawezekana ameshiriki pia kutayarisha kazi nyingi sana ambazo zinatokea kwake Platinum Diamond, so watu wasimtafsiri vibaya Mbosso kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. In case hujapata nafasi.